Nyũmba-inĩ ĩrĩa nĩguo nĩ mũkuona baba ĩtĩkĩrai nĩguo a mĩthĩgi nĩo megũka haha mbere arĩa mwarathimĩrwo mekwara kĩraini ũguo mathiũrũrũkĩte.
Mĩthĩgi nĩ yambĩrĩirie wĩra rĩu, mũtige kũmĩhitha, mĩonaniei. Na sub county marũgame haha mbere monwo.
Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda gakinya.
Oh,
Athamaki aitũ.
Karibu Sir Governor. Nĩ wega kũingĩra ndundu-inĩ ĩno ya athuri, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ ũtoretie gũtuĩka mũthuri mũikindĩrĩku.
Na nĩguo igongona rĩrĩ rĩgacĩre kumagia moko-inĩ maku tondũ nĩwatũheire ũndũire ũyũ. Thai thathaiya Ngai thai. Twakĩhoya gavana witũ ake arogĩa na riri nĩ ũndũ waku, aroetĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa arĩũhũthagĩra na riri waku tũkiugaga thai thathaiya Ngai thai. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ thai thathaiya Ngai thai. Na kĩrathimo kĩu kĩgĩe thĩinĩ wa gavana witũ thai thathaiya Ngai thai. Na rĩu tondũ nĩ ĩrĩ na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ekwendwo kahinda-inĩ gaka marũngĩ gĩcuthĩ nĩ ndeherwo gĩcuthĩ. Inyuĩ mũkĩrĩ maina na Mwangi ũrũgamiei wamũkĩrei nĩ wamũkĩrwo nĩ athamaki rĩu na nĩ wega athuri acio a Mwangi mehere rĩu mũthĩgi wamũkĩre thai ndamũkĩre thai. Francis Thoita Kimemia rĩu arũngarĩte o ta mũna wake aroga gũtonya cai-inĩ rĩrĩa ekũnyua. Haya ngũri ĩyo.
Augĩrwo ngemi na warega kũugĩra tũcoke naguo. Ugĩrwo ngemi na warega kũmiugĩra tũcoke nayo.
Tondũ mũikaire thĩ rũgamĩrĩirwo nĩ athuri magoka magaciumagaria magakũrehere.
Na jina ni sana ni Muthamaki Boro wa Ng'era. Tulikuwa tu hapa tukiwa na lengo moja tu la kubariki na kupatia wazee fimbo ile watakuwa wakitumia kuongoza kila sehemu zao zile wanakuaga katika sehemu hii ya Orokarau na Mirangine na area hii ya Tumaini. Baada ya kubariki na kuamua fimbo hizo, tumebaki na ile ilikuwa kubwa sana sehemu ya kutabua gavana wetu tumpatie Muthegi. Sitaki kuita fimbo, hebu niite Muthegi. Muthegi ni kama ile ipatiwa Musa huko katika Biblia huko mlimani aongoze Waisraeli, na hii itakuwa akiongoza Watu wetu katika area hii na unganishe uungano wa kabila zote katika Kenya, na hayo yote itakuwa ni jambo la manufaa akiwa kiongozi wa gavana katika kaunti hii ya Nyandarua.
Ni wakati wa kubariki hii fimbo. Tumebariki fimbo 13 ya miaki au sehemu dogo dogo ya wazee pahali wanakoishi katika upande ya Nyandarua Orokarau na Nyandarua Mirangine. Wakati huu mwingine tulikuwa tunabariki kijiti au fimbo ya gavana wetu wa Nyandarua. Gavana wetu wa Nyandarua, wazee wa katika sehemu hii wamechunguza na wakaona ni mtu anastahili kupea watu wa area hii mawaidha, na tukaona hata katika Kenya yetu anaweza kupea mawaidha. Kwa hivyo tunampea hii fimbo iwe akitembea aone akuange ati wakati wote anaongea kutoka kwa Mungu, sababu sisi tumeongea kwa niaba ya Mungu kumpea huyu mpendwa wetu, gavana wetu, hiyo fimbo ya kutembea naye na kupea watu wote mawaidha, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mama, ikiwa ni mzee. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai.
Kwa jina ni Ndung'u Gaithuma, National Chairman, Gikuyu Cultural Association. Leo tuko hapa Nyandarua, tumekuwa kazi ya wazee ile huwa tunafanya kila wakati ya kuunganisha wazee na kuleta jamii yote yetu pamoja katika mambo ya maendeleo. Tunajua mambo yote katika jamii ya Wagikuyu inafanywa na wazee, kuongoza mji, kuongoza mambo ya vijiji na kuongoza mambo ya kaunti zetu. Leo tulikuwa na kikao hapa Tumaini, tulikuwa na mambo ya wazee katika area ya Tumaini na tukabariki fimbo ambaye ndio zinaongoza fimbo 13. Leo tena tumebariki tukiwa na wale Supreme Elders, tukabariki hiyo fimbo na tutaenda kwa kiwanja tuvarishe gavana wetu Thuita Kimemia mavazi yake. Kwa hivyo leo tulikuwa tunatambua kazi ambaye amefanya na tumemuuliza aendelee kufanya kazi. Tuliona akipewa tuzo ya kuwa yule kiongozi katika kaunti zote 10 na kaunti 47 kuwa ametunza pesa vizuri zile zinatoka national government, ametunza revenue vizuri, na tunamuomba tena arudishe kaunti ya Nyandarua pahali ilikuwa kwa mambo ya elimu. Tunakumbuka Nyandarua ilikuwa inaongoza miaka 10 mfululizo. Tunataka arudishe elimu hapo. Tunataka pia aweke industries, factories area hii tunaijua katika mambo ya viazi, tunaijua katika mambo ya kilimo ya horticulture, mboga, carrot na zile zingine, na pia maziwa. Kwa hivyo kazi yake ya miaka 2 tumeangalia na tumeridhika, lakini azidi kuongeza nini? Nguvu, aweke bidii zaidi.
Tuongoze mashinani vizuri, tuweke barabara, tuweke stima, tuweke maji katika boma zetu, vijana wetu tuwatunze wapate kazi. Hiyo vile wazee wameniuliza, mimi nataka kuhakikishia kwamba nitafanyia nchi yetu kazi vizuri, sio tu Nyandarua County, nchi yetu kwa sababu tuko marafiki wengi, tukiwa Central Kenya Block, tuna magavana wengine wengi tunafanya kazi nao, tuna rais wetu ambaye tunampenda, tunafanya kazi na yeye pia, kumshikilia na kuona kwamba vile anaendelea kuongoza nchi yetu, tuwe kitu kimoja na tuweke amani katika nchi yetu. Kwa hivyo ni chombo cha amani ambacho tumepewa, ni chombo cha heshima, na toa shukrani kwa wadhamaki wetu ambao ni wane katika Ukikuyuni, ni wane sasa, pamoja na wazee, viongozi wengi, chairman wetu, patron wetu, na pia viongozi hapa kaunti yetu, chama na timu yetu ya hapa Nyandarua County. Natoa shukrani na pia marafiki wetu ambao wametoka Nairobi, Nakuru, Laikipia, Kiambu, mahali pengi, karibu kaunti zote za Central Kenya, kina Kiraitu, gavana ametuma wote, magavana ametuma Salamu zao kwa wazee wetu, mathamaki wetu, kwa sababu ya kuona vile tunaweza kuleta amani na maendeleo katika region yetu ya Central Region Economic Bloc na pia nchi yote mzima. Tusiwe ni Wakikuyu peke yetu, hata makabila mengine yote ya Kenya tuwe kitu kimoja. Hiyo ndio ishara ya hii muthigi ambao nimeshika siku ya leo. Mungu abariki sana. Asante.
Asante.